Kitu kingine ambacho ningependa kuzungumza especially na young people, sawa sawa, watu ambao bado hamjaingia kwenye ndoa, nataka kuzungumza na nyinyi leo. Walioingia ni sawa, mtabanana hapo hapo, mtajua wenyewe. Wajua, kuna watu wanasikiza wakizungumza unashangaa kwani huyu anajutia kuwa kwenye ndoa jamani? Unasikia mtu anasema mimi hata sijui ni nini hiki nilijikutanisha nacho. Wewe ndio ulichagua, huo ndio mzigo wako, huo ndio mtu wako uliyesema for better for worse. Na siku hizi sijui ilienda wapi, tutarudi hapo, lakini huyo ndiye wako, banana na yeye, sumbuaneni mpaka mpate solution pale, mkae vizuri kwa amani, sawa sawa. Bora tu msuluhishe mambo vile inafaa. Lakini watu ambao hawajaingia kwenye ndoa, tafadhali learn to read the red flags. Ama ukishaona red flag, wewe see red as red, tafadhali, kwa sababu mambo ambayo yanaendelea huku siku hizi, watu ni kama mna ignore sana hizi red flags, na utasikia mtu baadaye akisema ah, na niliona na siku hiyo kitu haikuni hit, nilikuwa nadhani tu atabadilika. Hapana, mtu amesha kuonyesha huyu mimi ndio mimi mwenye niko hivi, na wewe uko hapo unangoja abadilike. Tafadhali angalia hizo red flags, wacha kuziona zikikaa maroon. Take them as red as they are, kwa sababu umesikia watu wengi sasa hivi wana complain, wanasema ah, mimi huyu msichana hata nilijua kutoka kitambo, lakini ni vile tu mimi nilikuwa nimempenda nikadhani nikimsomesha atabadilika. Atabadilika wapi? Ati huyu mwanaume mimi nilikuwa nampenda, lakini nilikuwa naona hizi red flags, lakini unajua sasa alikuwa anafanya hivyo, alafu anarudi ananispoil, ananifanyia vitu vizuri. Wewe mtu akikuonyesha kwamba mimi niko hivi, tafadhali nenda nayo, utajua mwenyewe kama uko na nguvu ya kustahimili watu ambao ni toxic, ni sawa. Mimi sita kuquestion kwa sababu nguvu unayo, lakini ukiona mimi siwezani na huyu mtu, usijiekee kwa akili kwamba ati huyu mtu siku moja atabadilika. Wachana na yeye kwanza abadilike, wachana na yeye aende a work on themselves. Akishabadilika utajua mwenyewe. Kama utaona changes utajua mwenyewe, lakini tuache kuignore red flags. Mtu amekuonyesha kabisa, wewe unapigwa, uko kwa relationship, unapigwa, unatandikwa proper. Huyu mtu hajakuoa, ni relationship, courtship, mna date tu. Sasa huyu mtu akikuoa, si atakunyonga siku moja? Na wewe uko hapo unasema atabadilika, ati toxic love, toxic ndio inakuanga love ya kweli. Wewe, mimi nataka tu nikuonye, tafadhali jipende, jipende kabisa. Sasa hivi watu hawana utu, utu umetoka watu kabisa. Utaignore leo atakupiga, kesho atakuchoma kisu. I'm sorry to say so, kwa sababu yanafanyika. Si kila siku tunasikia watu wamechomwa visu, watu wameuliwa, and then kwa sababu yeye alikuonyesha mtu ambaye yupo, and then wewe ukamwonyesha I'm strong, I'm actually strong, I can take anything. Kwa hivyo jipende. Ujumbe wangu asubuhi ya leo, jipende. Just love yourself. Usiweke mtu mbele ya wewe mwenyewe. Yaani umependa mtu mpaka umesahau kama wewe ni binadamu, umesahau una exist. You do everything to please this person, lakini they are not doing the same, they are not returning the same energy. So jamani, tujipende sawa sawa.